Isome Qur'ani kwa sauti nzuri kabisa ambayo kwamba ni yenye kupendeza, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana biluhunil arabi, na kama alivyosema ya kwamba tazayyanul Qur'an, isomeni Qur'ani kwa sauti nzuri. Lakini pia vile vile anasema wal alhan alhazaliya wal alat almusiqiya, na kuisoma Qur'ani kwa ala za mziki. Sawa, kwa ala za mziki. Sijui kuna gita kule inapigwa huku ukawa unasoma Qur'ani au unafanyaje? Fa innaha haramun, kwani hakika mambo hayo yote ni haramu, ama kufanya hivyo ni haramu kabisa. Jambo la jingine muallifu akasema idha marra biayatin, jambo ambalo mtu msomaji wa Qur'an anatakiwa kujipamba nalo na kulifahamu ni kwamba idha marra biayatin, atakapopita yeye kwenye aya, biayati duain daa, atakapopita kwenye aya ya kuomba, dua ya kuomba, aya ya kuomba, aombe dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa darsa hii ya tajwid, tumekutana tena katika halaka nyingine kwa ajili ya kuendelea na darasa yetu kama ambavyo tumetoa ahadi kwamba tutafundisha kitabu hiki cha Fannu Tajwid mpaka kitakapoishia biidhnihi subhanahu wa ta'ala, mpaka mwisho. Ikiwa tuna uhai tutachukua kitabu chengine biidhnihi subhanahu wa ta'ala mpaka tuweze kupata mwanga kidogo katika jambo hili ama katika elimu hii ya ilm at-tajwid, kwa sababu wengi tunasoma Qur'an lakini hatujui namna gani Qur'an inatakiwa iweze kusomwa. Katika halka iliyopita tuliangazia ama tuliishia katika kutaja adab anazotakiwa kujifungamanisha nazo na kujipamba nazo yule ambaye kwamba anataka kusoma Qur'an au yule ambaye kwamba anaisikiliza Qur'an. Tukaichukua adabu moja na leo tunaendelea na adabu ya pili ambayo Sheikh anasema ijtinabu ma yakhillu bil maqsudi, ni kujiepusha na kujiweka mbali na vile ambavyo ama na kile ambacho kinaharibu na kinachafua yale makusudiwa ya yule mtu, min nahwi allahwi, kwa mfano kama vile pumbao. Sawa, pumbao. Wallahu huwa ma yalhu bihi al-insan fayashghuluhu min hubbin au ghina'in au la'ibin au nahwiha. Sawa, lahau ni yale mambo ambayo kwamba mtu huwa anapumbazika nayo, yale mambo ambayo kwamba yeye yanampumbaza akaacha kufanya mambo mengine kwa ajili ya mambo hayo ya kipuuzi, mfano kama vile michezo chezo ya kipumbavu. Sawa, kama ambavyo leo watu walivyozama katika dimbwi la michezo ya mpira, wanafikia mpaka kuacha madarasa, kuacha kuhudhuria darsa, kuacha swala. Kwa sababu gani? Kuna timu fulani inacheza. Sawa, hii ni katika mambo ya kipuuzi, au kule kusikiliza manyimbo na madude mengine. Wallahwi, na kutamka maneno ya kipuuzi, kutamka maneno mabaya, maneno mabaya. Wadhahik, na mambo ya vichekesho, kuchekacheka ovyo. Walabathi, na kucheza cheza ama kucheza michezo ya kipuuzi kama vile mabao, makera, ma-PS na madude mengine ambayo kwamba watu wameshughulika nayo. Kwa hiyo wewe ambaye kwamba unataka kusoma Qur'an, uhakikishe kwamba umetia nia yako kusoma Qur'an sasa hivi pale, na tayari umeshakaa pale, ushatia udhu wako, kaa kwa utulivu, uachane na michezo yote ambayo kwamba itaweza kukutoa wewe katika dira ya ule usomaji wako wa Qur'an tukufu. Lakini jambo la tatu, Sheikh akasema qira'atuhu bitu'datin wa tartilin, kuisoma hii Qur'ani kwa utulivu na kwa upole, kwa utulivu na kwa upole. Lianna dhalika, kwa sababu kuisoma Qur'ani katika hali hiyo, yani katika hali ya utulivu na katika hali ya upole, a'wanu ala alfahmi, ni yenye kusaidia zaidi, ni yenye kusaidia zaidi kuifahamu Qur'ani tukufu. Kuisoma Qur'ani kwa utulivu, kuisoma Qur'ani kwa utaratibu, kuisoma Qur'ani kwa upole itakusaidia wewe kuweza kuifahamu Qur'an vizuri kabisa. Na jambo jingine ambalo mtu anatakiwa kujipamba nalo, alibtiadu anil aswati almunkara, kujiweka mbali kutokana na zile sauti Sauti mbaya, sawa, sauti za munkar, sauti mbovu, sauti mbaya kabisa, mtu ajiweke mbali nazo sauti hizo. Wal alhanu alhazaliya, na kujiweka mbali na zile sauti za vichekesho, sawa. Al alhanu alhazaliya, unaweza kusema sauti almudhika za kuchekesha, ama zile sauti ambazo kwamba ni mbaya, sauti mbaya, kujiweka mbali nazo. Kwa maana kama unasoma Qur'an, isome Qur'ani kwa sauti nzuri kabisa ambayo kwamba ni yenye kupendeza, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana biluhunil arabi, isomeni Qur'ani kwa lugha ya Waarabu. Na kama alivyosema ya kwamba tazayyanul Qur'an, ipambeni Qur'ani vizuri, isomeni Qur'ani kwa sauti nzuri. Lakini pia vile vile anasema wal alhan alhazaliya wal alat almusiqiya, na kuisoma Qur'ani kwa ala za mziki, sawa, kwa ala za mziki. Sijui kuna gita kule inapigwa huku ukawa unasoma Qur'ani au unafanyaje? Fa innaha haramun, kwani hakika mambo hayo yote ni haramu, ama kufanya hivyo ni haramu kabisa. Jambo la jingine la tano, muallifu akasema idha marra biayatin, jambo ambalo mtu msomaji wa Qur'an anatakiwa kujipamba nalo na kulifahamu ni kwamba idha marra biayatin, atakapopita yeye kwenye aya, biayati duain daa, atakapopita kwenye aya ya kuomba, dua ya kuomba, aya ya kuomba, aombe dua. Yani katika kusoma kwake kasoma aya ambayo kwamba inazungumzia masala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye anatakiwa aombe dua. Wa idha marra biayati istighfarin, na akipita kwenye aya ya istighfar, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi istaghfara, atake msamaha ule, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa lugha ambayo kwamba anaifahamu. Au ayati rahmatin talabaha, na akipita kwenye aya inayozungumzia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi pia vile vile aiombe rehma hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kapita kwenye aya ambayo kwamba inazungumzia pepo, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuingize katika pepo yake. Akipita kwenye aya ambayo kwamba inazungumzia moto, atake isti'adha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ajilinde kwa Allah kutokana na moto huo, kwa sababu hana uwezo wa kuweza kuvumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-amru ayuha al-ikhwatu al-afadhil, na jambo hili enyi ndugu zangu watukufu, ndugu zangu wapendwa, jaa min hadithi Hudhaifata fi sahihaini, imekuja katika hadithi ya Hudhaifa iliyopo katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea Hudhaifa kwamba idha marra bi ayati sualin, alikuwa Mtume anapopita katika aya ambayo kwamba inazungumzia masala ya kuomba saala, alikuwa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi ayati isti'adhatin ista'adha, na akipita kwenye aya ya kutaka ulinzi kwa Allah, basi anamtaka ulinzi Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine ambalo Sheikh amelitaja hapa, anasema wa minas sunnati, na miongoni mwa sunna au nani katika sunna, an yaqula, mtu aseme awakhira ba'dhi suwari, mwisho wa baadhi ya sura, ma warada min al-adiyati, zile zilizopokelewa katika dua, aseme yale yaliyopokelewa katika dua, sawa, yani zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba baadhi ya sura akifika mwisho wa sura zile asome ka amin, kama vile kwamba anaitikia amin, akhira surati, akhiri surati al-Fatiha, mwisho kama vile ilivyokuwa amin, ama kama vile ambavyo kwamba yeye anaitikia amin kila anapofika mwisho katika suratul Fatiha, ama wakati wa kuisoma suratul Fatiha wa ghairiha na sura nyingine. Lakini hadha al-amru lam yathbut, ulama wanasema kwamba jambo hili halijathibiti ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa, yani baada nihayati kulli suratin badaa yad'u wa yu'min, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura akafika katika baadhi ya sura, akifika mwisho kwamba alikuwa Mtume anaomba dua mwisho wa sura au anaitikia amin. Jambo hili halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anacho anasema hadha laysa minas sunna bal minal bid'a, tena almunkara, Jambo hili si katika sunna, bali ni katika bid'a, tena bid'a ambazo kwamba ni mbovu kabisa na ni chafu kabisa. Na jambo la mwisho ambalo kwa muallif amelitaja anasema an yamtathila awamirahu, ni kwamba yeye atekeleze maamrisho yake, wayajtaniba nawahiyahu, na ajiepushe na makatazo yake. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam, kwani kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran, tabia zake ni Quran. Wa hadha sahihun, na jambo hili ni sahihi kama ambavyo imekuja katika hadithi alivyoulizwa mama Aisha kwamba vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa ama zilikuwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Quran. Na hivyo ndivyo ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyomsifu na kumwambia innaka wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe upo juu ya tabia zilizokuwa nzuri na tabia zilizokuwa njema. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe upo juu, yani zile tabia njema zile, wewe uko juu ya zile tabia njema. Sawa sawa, eh? Kwa jambo hili limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha shekhe akaendelea kutaja sifatu tilawati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa za usomaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaisoma vipi Qur'an? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasoma vipi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Shekhe anataka kutuonesha hapa biidhnihi subhanahu wa ta'ala, ili usije ukaona wala isije kukupitikia katika akili yako kwamba wewe tu ndo unaamrishwa uisome Qur'ani vizuri, Mtume hakusoma Qur'ani vizuri. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma Qur'ani vizuri, na hii ndiyo sifa ambayo kwamba muallif anataka kutuonesha katika ule usomaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa ya usomaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kana yaqra'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma Qur'ani tukufu. Tuchukue hadithi moja halafu tutakazobakia tutakuja kuendelea insha Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya kwanza ambayo muallif ameitaja katika kitabu chake hiki Fannu Tajwid, anasema talaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jamia kalimatihi, ameipokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameyapokea Mtume sallallahu alayhi wasallam jamia kalimati al-Qur'ani al-Karim, maneno yote ya Qur'ani tukufu, wa ayatihi, na aya zake, wa suwarihi, na sura zake, an Jibrila alayhi salatu wassalam, kutoka kwa Jibril alayhi salam, an rabbihi, na Jibril ameipokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla, mshindi na mtukufu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hilo, anasema nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo hiyo Qur'an Jibril mwaminifu, ala qalbika, kwenye moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili upate kuwa wewe ni katika wale wenye kuonya, ili upate kuwa wewe ni katika wale wenye kuonya watu kupitia hiyo Qur'ani ambayo ameiteremsha Jibril. Bilisanin arabiyin mubin, tena Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa wazi, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa nyepesi. Na kama ambavyo tunashuhudia lugha ya Kiarabu inasomwa na kutamkwa na makabila yote tena kwa wepesi kabisa, sababu hii ni lugha ya Qur'an na ndio lugha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani yake kwa lugha ya Kiarabu, lakini kadhalika kuiteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa kwa lugha ya Kiarabu. Tuishilie hapa leo hii inshallah tabaraka wa taala, tukutane kesho katika halka nyingine kama hii biidhnihi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuweza kuona na kufahamu kwa upanafu sifa za kisomo cha Mtume ama sifa za usomaji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni namna gani ambavyo alikuwa anayesoma Qur'an tukufu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.